Mheshimiwa Waziri, Tanga itakuwa ndio last destination ya bomba la mafuta na patakuwa na refinery nyingi tu ambazo itakuwa ndio mitambo ya kuingiza kwenye meli, mitambo ya kusafisha crude oil na mambo mengine. Kwa hiyo naomba kama walivyosema wasemaji wengine, ni shauri serikali kwamba pale ambapo itakuwa mradi umepita, kipaumbele cha kwanza katika ajira wapewe watu wa eneo hilo. Kwa hiyo na mimi nawaombea watu wa Tanga wale ambao wana taaluma mbalimbali wapewe kipaumbele cha kwanza katika ajira. Nikimalizia hapo, Mheshimiwa Waziri, nizungumzie swala zima la umeme wa REA. Sisi ambao tuko kwenye majiji, umeme wa REA sasa umekuwa kama unatugeuka, kwa sababu tuliambiwa kwanza hakutarukwa kijiji hata kimoja, lakini pia shule zote za msingi na sekondari ambazo hazina umeme watawekewa umeme wa REA. Lakini nitaomba Mheshimiwa Waziri utakapokuja utueleze mpaka sasa hivi ni shule ngapi za msingi zimewekewa umeme wa REA na shule ngapi za sekondari zimewekewa umeme wa REA. Kama hilo halitoshi, Mheshimiwa Waziri, kwenye umeme wa REA kuna baadhi ya vijiji waliomba umeme wa TANESCO baada ya kuja hii nema ya MCC ambayo ilileta REA 1 na REA 2 na REA 3, wakaomba sasa waingizwe katika mradi ule ambao utakapokuwa umefanya wiring unalipia 27,000, lakini TANESCO inawalazimisha walipe gharama ile ile ya TANESCO ya shilingi 370,000. Na mfano upo katika jiji langu la Tanga kwenye kata za Kiomoni kwa maeneo ya Pande Mavumbi, Pande Muheza, Pande Marembwe na vile vile pia katika kata ya Pongwe maeneo ya Kinango na Kisimatui. Lakini kama hilo halitoshi, hata kwenye kata ya Kirare kule kunakozalishwa sana muhogo, maeneo ya Mapojoni na maeneo ya Mtakuja, bado umeme wa REA huko haujafika. Lakini wananchi pia wamekuwa na kizungumkuti, wakiulizwa wanaambiwa kwa sababu mmekuwa ni jiji, nyinyi hampaswi kupata umeme wa REA. Kuna kitu kipya sasa hivi pia nimeambiwa kwamba kinaitwa Para-urban, kwamba kuna kitengo kipya kinaanzishwa. Mimi nasema huu itakuwa ni kama ujanja wa kuwakwepa wananchi. Kama tumeamua kuwasaidia wananchi, tusianze kuleta visingizio vidogo vidogo, tuwapelekeeni umeme. Tumekuwa tukiambiana hapa kwamba 75% ya Tanzania wanaishi vijijini, lakini tangu tupate uhuru mpaka leo ni 10% tu ya Tanzania wanaofaidi umeme. Sasa kwa nini tunataka wazalishaji wa vijijini, lakini tukifika kwenye umeme tuanza kupanga mipango tofauti? Na kuomba Mheshimiwa Waziri utakapokuja hapa utuhakikishie ni kweli vijiji havitarukwa au la. Lakini pia kuna baadhi ya vijiji walipelekewa nguzo chache. Wanakijiji wako 1000 wameomba nguzo 1000, wanapelekewa nguzo 500 au nguzo 400. Wengine wanakosa kupelekewa huduma ya umeme. Wako tayari kulipia kama vile ambavyo unalipa umeme TANESCO, lakini wasubiri miezi 6. Hata kwenye REA wapo watu tayari kulipia, lakini hawapatii umeme. Na ishauri serikali ichukue utaratibu wa kuandaa kampuni ya TANESCO iwe kama vile kampuni za simu, pawe na ushindani, kwa sababu disadvantage of monopoly kwa TANESCO ndio inawafanya wajione kwamba wao wako zaidi. Tuanzishe kampuni za umeme kama kampuni ya simu, iwe mwananchi ana uhuru wa kuchagua kampuni anayotaka. Simu leo wanashindana kupunguza bei ya muda wa maongezi kusudi wapate wateja. Kama kungekuwa na shirika jingine la umeme Tanzania, waziri, na kuhakikishia TANESCO labda ingebaki na taasisi za serikali, kwa sababu kuna usumbufu, kuna urasimu, kuna rushwa imejaa, na kama tunavyojua ufisadi wote unaopita Tanzania TANESCO hawatoki. Sasa hili Mheshimiwa Waziri, twaomba uliweke sawa. Kwenye umeme wa REA tutaka wananchi wetu wapate umeme wa vijijini, na kama ni 27,000 akishafanya wiring mtu iwe ni 27,000 kweli, sio serikali inatangaza 27,000, akifika TANESCO anaambiwa hizo ni kauli za wanasiasa tu. Hili jambo linaichafua serikali. Lakini jambo jingine Mheshimiwa, kwenye swala la bei ya umeme, bei ya umeme ndio inayosababisha watu watumie mkaa kwa wingi. Bei ya umeme ndio inayosababisha watu watafute vishoka kwa ajili ya kuwaunganishia. Sasa tushushe bei ya umeme ili wananchi wetu wafaidi bei ya umeme katika Afrika Mashariki na Kati. Ndugu yangu.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani, yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda Nani yule anasogea mbele pale, anapiga pale, dakika ni ya tatu kabla mpira hujapoa, mambo yalikuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.